Hi guys, mambo zenu. Subiri niwasimulie stori ya mdada mmoja hivi. Alisimulia stori yake ikawa imenigusa kweli. Anasema yeye aliolewa, ndoa ikiwa na miaka 2 alibahatika kupata ujauzito. Alikuwa ni mfanyakazi wa shirika fulani hivi. Basi alipopata ujauzito akawa amekaa mpaka miezi 9. Akawa amemwambia ndugu yake amtafutie msichana wa kazi kwa sababu alikuwa anakaribia kujifungua na lazima angemhitaji mtu. Na alikuwa hataki kujifungulia popote, yani nyumbani kwao au kweni kwake. Basi kweli akatafutiwa msichana wa kazi. Alivyoletewa huyo msichana wa kazi, huyo msichana akawa mvivu sana, yani mvivu, akawa ameishi na huyo msichana mwezi mmoja akawa amemtimua. Akaambia ndugu yake amtafutie msichana mwingine. Kweli akampata msichana mwingine wa tofauti yani. Huyo msichana alikuwa ni mstaarabu, msafi, anapiga kazi wewe. Yule dada akiamka tu anakuta chai, yani msichana amesafisha, nalimia uwanja, yani msichana fulani hivi so mvivu kwa kweli. Yule dada akawa amempenda sana. Huyo dada alikuwa ameshajifungua mtoto. Basi wakaanza kuishi. Yule dada kwa sababu alikuwa ameajiriwa, ilibidi arudi kazini baada ya miezi 3. Kweli muda wa kurudi kazini ukafika, yule dada akarudi kazini. Alivyorudi kazini akawa amemwacha yule msichana na mtoto wake. Akirudi kutoka kazini anakuta mtoto ni msafi, yani mtoto ameshiba, kwa sababu alikuwa anakamua maziwa yanabaki kwa ajili ya mtoto. Yani mtoto ni kama vile yeye yupo tu. Akawa anafurahia hiyo hali, akawa amempenda sana yule msichana. Akamfanya kama mdogo wake. Akawa anamnunulia nguo. Yani hamna kitu yule msichana ataomba yule dada ashindwe kumpa. Hata bila kuomba yule msichana atampa pesa atumie wazazi wake. Maisha akaendelea, yani wanaishi kwa upendo kama mtu na mdogo wake. Wakawa wanaishi kama mtu na mdogo wake. Yani ukiwakuta sehemu utasema ni mtu na mdogo wake. Sasa nasema huyo dada baada ya miezi kama 7 hivi akawa akiamka asubuhi anajikuta amechoka sana. Yani anachoka mwili, yani mwili kama unauma sana. Akawa anamwambia mume wake, mume wake anamwambia yeye mwenyewe naamka na nasikia nimechoka. Basi akawa anaenda kazini, mdada anakaa na mtoto. Wakamaliza mwaka, yani wanaamka wamechoka kama punda. Unajua kama punda wewe umechoka, yani amechoka. Yani unaamka kila kiungo kinauma. Basi yule dada alivyokaa mpaka mwaka, huyo mfanyakazi wa ndani akawaomba anataka kwenda kusalimia ndugu zake. Kweli yule mdada akamwandalia mapochopocho ya maana, mazawadi, maana ni msichana fulani hivi, ni mstaarabu, analea mtoto vizuri. Yule dada akaenda kusalimia kama wiki 2. Yule dada alikuwa likizo, akabaki na mwanae. Basi muda ulivyofika yule dada kweli akawa amerudi yule msichana. Wakawa wamekaa mpaka yule msichana akawa amemaliza kwake kama mwaka mmoja na nusu. Sasa mtoto wake siku moja akaamka yule mtoto akawa analia sana. Mtoto analia. Mtoto akaanza kuchemka, anachemka. Yaani hata mpe dawa za kushusha homa wapi? Peleka hospitali wanapima hamna ugonjwa. Mtoto anachemka sana, anachemka. Yaani akaumwa kama mwezi mzima. Yule mtoto bahati mbaya akawa amefariki. Alipofariki yule dada alilia, alilia, alilia sana. Amelia mno. Wakawa wanamfariji yule msichana wa kazi yupo, anamfariji dada yake. Kweli yule dada akaenda mpaka akarudi kazini tena baada ya kufiwa. Akaendelea kufanya kazi, hakukaa hata muda mrefu. Baada ya miezi kama 3 akawa ameshika ujauzito. Alivyoshika ujauzito akawa anaendelea kulea ujauzito wake na msichana wake wa kazi yupo, anamsaidia kazi, anamtia moyo, anamsaidia mambo mengi. Basi yule dada akawa anaenjoy tu maisha. Kukaa na yule msichana kwa kweli ni kitu kilichokuwa kinampa raha na furaha, kwa sababu yule dada alikuwa ni mcheshi sana, alafu alikuwa hamboi mara kwa mara. Basi yule dada ile mimba yake ilivyofikisha miezi 4, siku moja anasema akawa amelala. Alivyolala akawa anaota yuko sehemu fulani hivi kama yani anakimbizana na mtu, yeye yuko mbele alafu mtu yuko nyuma ameshikilia bonge la moja la kisu, anamfukuza yule dada. Wamefukuzana, wamefukuzana, wamefukuzana mpaka sehemu yule dada akaanguka. Alivyoanguka yule mdada huyo, yani akamuona ni msichana lakini hajaiona sura yake. Alivyomfikia yule msichana na lile likisu akawa ametumbukiza tumboni, yani akamchoma kisu cha tumbo. Yule dada akawa ameshtuka. Alivyoshtuka akawa anasikia maumivu maumivu tumboni. Akasema ndoto zingine hizi bana, akapotezea.
Alivyopotezea basi akaenda kazini hiyo siku. Alivyoenda kazini hakukaa, tumbo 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 tumbo. Akaenda hospitali. Kwenda hospitali kumpima pima, daktari akamwambia ujauzito wako una hatihati ya kutoka. Hey, yule dada akawa ameshangaa, wakawa wamempa dawa, wakawa wamempa uangalizi wa kukaa nyumbani asifanyifanye mikazi migumu. Yule dada kweli akakubali, akawa amekaa kama wiki moja. Haikusaidia chochote, ile mimba ikawa imeharibika. Yule dada alilia kwa uchungu sana, akasema jamani, na mkosi gani mimi? Kwa nini hivi? Fuatilia part 2, nawapenda sana. Hii haitakuwa ndefu.